Imepita miezi 9 tangu mara ya mwisho kumwona Moses Phiri akifunga goli ndani ya dakika 90 kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Uhuru pale. Tumeshuhudia baada ya kupita muda huo Jenerali Moses Phiri akifunga goli la kuongoza, goli la pili baada ya lile Jean Baleke ambalo alilifunga kwa kipindi cha kwanza. Niko hapa na mtangazaji wa mechi hiyo anaitwa Kidedea Ulama. Mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Willy Vintrendi na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Toshkago. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja kwenye nchi za Afrika Mashariki kama vile Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Chagua Toshkago, chagua mafanikio. Kama unahitaji kusafirisha mizigo yako na Toshkago, fika ofisini kwao pale Uhuru pamoja na Msimbazi, Kariakoo jijini Dar es Salaam. Lakini pia Latest Movies and Series wanauza movie mpya pamoja na series za mwaka huu. Kama unahitaji pia nenda kwenye ofisi zao, ziko Kinondoni, Sinza madukani, Survey pale mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza kuna matawi huko ya Bob Park Latest Movies and Series. Lakini pia Chimwene hivi sasa kama unataka kusafiri kutoka Dar kuja Mbeya, lakini pia Mbeya kwenda Dar, ni mabasi ya Chimwene Safari, mabasi ya VIP kwa nauli ya shilingi 55,000 peke yake, wanafanya safari hiyo kila siku. Ukitaka kukata tiketi fika Mabibo pamoja na Mbezi Mwisho kwa ajili ya kufanya booking.
Uko vizuri?
Niko vizuri, sio?
Naona mnapendeza.
Na nini?
Mnapendeza, eh?
Na nini?
Ah, mnapendeza, yani mko mnawari bwana, yani nuru inaonekana alhamdulillah. Unajua binadamu tukiwa na nuru ndio maisha yanakwenda vizuri. Unaona eh? Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sote tunapambana, tuna afya njema ambayo tunatoka kuja kutaamal na watu na hatimaye siku inakwenda, nafikiri jambo zuri sana.
Ashukuriwe Mungu wa mbinguni
Ambaye ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo kabisa.
kabisa. Una maneno? Bila kupoteza wakati bana, tusiongee sana.
Ndio.
Mmoja ya vitu ambavyo vimeteka hisia za mashabiki wa Simba lakini pia wadau wa soka ni baada ya kupita miezi mingi bila kumuona Moses Phiri akifunga goli ndani ya dakika 90. Lakini kwa mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao wewe ndio uliutangaza, tulishuhudia baada ya hiyo miezi mingi akirejesha furaha katika nyuso yake baada ya kufunga bao lile. Ulitarajia kuona Moses Phiri kama akipata nafasi kwa mchezo ule pengine angefunga?
Kuna kitu kimoja ambacho kipo kwa watangazaji, huwa tunabaini vitu vingi sana, lakini taaluma inabakia bado kwa mwalimu. Moses Phiri toka amekuja Simba ni striker ambaye alikuwa anategemewa kufanya makubwa sana, na tuliona kabla hajapata ile injury na kukaa nje kwa muda mrefu alikuwa mfungaji mzuri tu kwa Simba. Amepata ile injury, amekaa nje kwa muda na walimu, yani kuna tunasema kuna ile in and out, mabadiliko ya benchi la ufundi la Simba. Amekuja Robertinho, Phiri ndo alikuwa kama anarudi sasa kwenye kiwango chake, lakini alikuwa hatumiwi sana na Robertinho. Mashabiki wa Simba na wapenzi mara zote wanaonyesha zile hisia za kumkubali General. Na mechi za ngao ya jamii tumeona amecheza dakika chache mno Phiri, lakini jana tumeona amepewa dakika nyingi sana za kucheza chini ya kocha Robertinho na amefunga bao ambalo lilipokewa na mashabiki wa Simba ambao wengi walikuwa wanataraji kwamba Moses Phiri bado wana imani naye, mzee wa saluti, na bado ana kitu. Na jana tumemwona amecheza katika kiwango kile ambacho wana Simba walikuwa wanataraji. Yeah.
Na moments ile ya bao lenyewe ambalo alifunga akipokea pasi kutoka kwa Luis Jose Miquissone, ulitangaza, tukumbushie ile moment
Kwanza unajua kuna ile pacha ambayo tulizoea kuiona Moses Phiri General na Mzambia mwenzake Clatous Chota Chama. Luis Jose Miquissone naye akaunganisha ile tabasamu la watu watatu. Jana wakati wanacheza, kama endapo utajaribu kutazama tena ule mchezo, wote walikuwa na furaha muda wote wakienda kushambulia. Yaani mtu anaenda kushambulia afu anatabasamu. Ile pasi ilitoka kwa Chama, Justin Omari Bilali pamoja na Mgeveke, walinzi wa kati wa Dodoma, walidelay kuweza kuondoa ule mpira. Uzoefu wa General Phiri, unaona jinsi ambavyo aligeuka na hatimaye kuweza kumchagua mlinda mlango ameweka wapi Mgore na akafunga. Kwa hiyo kwa ni moment nzuri kwangu mimi, ilikuwa imenipa ile tunasema kumtambua sasa Phiri amerudi. Na tukiangalia katika matangazo yangu nilisema huyu ndio General Phiri ambao wana Simba walikuwa wanamtegemea.
kwamba alipotea.
Alipotea na kupotea kwake ni kwamba alikuwa na injury. Amerudi sasa. Yeah.
Kwa namna ambavyo amecheza ilikuwa hapati nafasi ya dakika nyingi, lakini kwa mchezo dhidi ya Dodoma alipata dakika nyingi. Kwa namna ambavyo umeona kile kiwango chake, ana nafasi ya kuendelea kufunga zaidi.
Yule katika striker wa Simba kwangu mimi ukiniambia nimchague nani ambaye anaweza kaanza pale mbele ni Phiri General. Boko tunamuona anakuja anatoka, lakini ni wakati mwingine ambao tunaweza kusema vijana bado damu inachemka zaidi. Phiri mimi kwangu mimi ni chaguo la kwanza kuweza kusimama pale mbele. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ana deserve kuanza kwenye kikosi cha Simba. Yeah.
Kwa namna ambavyo pia Simba ilicheza dhidi ya Dodoma Jiji, ilicheza kwa namna gani? Wapo wale ambao wanasema inacheza vizuri, inashinda sawa, lakini sio kwa ubora huo. Wewe ulionaje?
Mimi nachoweza kusema ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, timu zote zimejizatiti. Kasim Liogope, kocha msaidizi wa Dodoma, alitambua ubora wa Simba. Na kikubwa ambacho ameingia katika ule mchezo wa jana, approach yake ya kwanza ni kuwazuia Simba eneo la katikati. Mwana David Kibuta eneo la katikati, jinsi ambavyo alikuwa anacheza jana, Mtenje Juma Albano, Raizina Hafiz wakati mwingine anarudi kuja kusaidiana na wale wenzake wawili wa katikati. Unaona akina Saido walikuwa wapate nafasi nzuri, akina Muzamilu, akina Fabrice Ngoma kuweza kudrive na hatimaye kufika eneo la mwisho la Dodoma. Kwa hiyo Dodoma walikuwa wali deserve, walicheza vizuri sana kwa dakika 40 kabla hawajafanya makosa ya kuruhusu bao. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Simba walikuwa wanatumia katikati kupita, ilikuwa haiwezekani. Wanatumia kwa Shabalala, kwa Shomari Salum Kapombe, na unaona bao la kwanza la Simba limetoka upande wa kushoto kwa Mohamed Hussein Shabalala. Hii yote kutokana na eneo la katikati Dodoma walikuwa wamedhibiti. Yeah.
Fabrice Luamba Ngoma ni moja ya viungo ambao wamekuwa wakitajwa sana baada ya mchezo ule, midfield teacher MT, kiwango chake pia ulikionaje?
Yeah. Ngoma mchezaji. Mchezaji. Mimi katika kutazama mpira wa miguu, Simba walikuwa na kiungo mmoja miaka ya 94 mpaka 2000, alikuwa anaitwa Hussein Amani Masha. Yule Ngoma anacheza kama Masha, akipata mpira hana papara, alikuwa mrefu vile vile na yeye anakimbia kama twiga, anatoa pasi, anaiomba. Kwa hiyo Simba amepata mchezaji kabisa kabisa.
Mbali na Simba, Yanga pia ilicheza, hawakupata nafasi najua ya kuangalia dakika zote ambazo walicheza kwa sababu ya au uliangalia marudio?
Kwa Yanga sijapata, niliangalia kidogo tu marudio, lakini sijaangalia kwa dakika zote 90. Lakini kidogo nimeutazama.
Kwa hicho kidogo ambacho uliangalia, bao mbili ambazo wamepata wanajiweka kwenye nafasi nzuri kwenye mchezo wa marudiano, wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi na kwenda hatua ya pili
Ya kabisa kabisa. Yanga bado wana spirit ile ile ya msimu uliopita. Na wachezaji ambao wamewasajili wameingia katika mfumo unaweza kusema direct. Kwa hiyo kwangu mimi natoa 90% za Yanga kuwaondoa hawa ASAS katika michuano. Kwa hiyo naamini kabisa wanakwenda katika raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na kikosi cha Yanga sina mashaka nacho. Bado ile spirit iko katika damu ya wachezaji. Hata hao wageni ambao wameingia wamekuta wale ambao wameifikisha Yanga kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Unaona jinsi ambavyo wamekuwa united, yani wamejiunga pamoja na kuwa na spirit ile moja kuipigania Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Yanga Simba bado wako vizuri kimataifa, japo Simba hajaanza bado. Azam FC tumeona jana kwa bahati mbaya, lakini kwangu mimi nasema Yanga bado wana spirit ile ile ya msimu uliopita.
uliopita.
Yeah.
Goli la ugenini la Azam FC lina maana gani kuelekea mchezo wa marudiano tarehe 25 uwanja Azam Complex pale Chamazi?
Katika kosa ambalo wamelifanya Bahir Dar Kenema ni kuruhusu bao la nyumbani. Wanaongoza 2-0, wanakuja kuruhusu bao moja ambalo lile linahesabika mawili, japo lile la pili lilikuwa limejificha kidogo. Kwa hiyo Azam FC ukipata bao moja hapa, lile la pili ndio linaibuka linasimama inakuwa 2-2 scoreboard. Lakini sasa lile la pili linawapeleka Azam katika hatua ya pili. Kwa hiyo ni mchezo ambao marudiano utakuwa mgumu kwao Bahir Dar Kenema. Azam FC kule Ethiopia kuna baridi sana. Ya, kuna baridi na tunasema kipindi hiki wenzetu kuna hali ya hewa nzito mno. Yaani Azam walicheza katika hali ya hewa ambayo ni nzito. Achilia mbali baridi, lakini wenzetu kule kama wako juu hivi, kwa hiyo kuna ule mgandamizo wa hali ya hewa. Kwa hiyo katika kupata shika kubwa sana, lakini kwangu mimi naamini Azam FC watavuka hapa Chamazi.
Sijazoea kumaliza interview na ulamaa alafu nisipate maneno fulani hivi. Nipe vitu. Au leo hujajiandaa kwamba nimekukurupua?
Jana bwana, jana nilisema nilifungua yale matangazo ya mchezo wa Dodoma na Simba ama Simba na Dodoma, kwa sababu Simba ndio walikuwa nyumbani. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan mutabiina alkiram wa shahidina fadhal fi almubarayat alyawm ad-dawli Tanzania 2023 wa 2024.
Maana yake?
Maana yake karibuni sana katika mchezo kati ya Dodoma na Simba, ligi kuu ya Tanzania bara mwaka 2023-24.
Na nikitaka kusema Moses Phiri amerejea kwa Kiarabu sasa.
Dilwati Moses Phiri live nadi Simba Sports Club Erga tani dilwati basi nadi Simba Sports Club inshallah. Moses Phiri General, laib kibira jiddan, laib muktarab jiddan, laib mumtaz jiddan, Moses Phiri.
Asante.
Asante sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.